Get home, hizi pia zitakuwa zimekuja.
Kamera ya video kwenye jengo hilo ilimnasa mshukiwa mmoja wa kiume akiingia kwenye duka hilo huku akijaribu kuficha uso wake siku ya Jumatatu jioni.
He even showed me the photos of the kagal kwa simu yake. Nikamwonyesha the dresses, then he was picking very pretty dresses. So tukamaliza, akaniambia ni pack na hizo za girls ni pack separate.
Mhudumu huyo hakuwa na habari kwamba alikuwa akifanya biashara na mhalifu ambaye ana ujuzi mwingi baada ya kuwalaghai watu wengine wengi.
So I packed everything vile alikuwa ameniambia na nikatry kufind a bag yenye at least we can put all things together ndio ikuwe easy kucarry. Akabeba. So akakuja akasema, "Sasa madam, let's go downstairs, we take money."
Katika njama iliyoonekana kupangwa vyema, mshukiwa huyo alijifanya kutojua mahala halisi alipokuwa ameliegesha gari lake.
Tukitoka kwa lift, he's on phone tena. Akiongea hivyo kwa phone, akaniambia, akarudi akaniambia, "Madam, gari imeenda hivi SDA, let's go." Tukifika hapo Bishop Gate, akanishika mkono, we crossed the road. Tukifika end ya hiyo road na akanishika mkono, we crossed to the other side ya Valley Road hapo church sita. Kwa hiyo stage kwa flyover, we took a mat, it was a City Hopper.
Irene alijikuta ametii maagizo ya mhalifu huyo kwenye msitu dakika chache baadaye.
Akaniambia, "Then stand there nijisaidie and I'm coming back for you." So vile alisonga mbele some steps, I started screaming. So yeye akona vitu. So nikiscream nikamanage kufind my way nikatoka since hatukuwa tumeingia ndani sana.
Masaibu yake ni sawia na wafanyi biashara wengine wengi ambao wamehadaiwa na mshukiwa huyo. Nikiripotia Darubini, mimi ni Ben Chumba. Newshour.